Korea, Japani. Unajiuliza kosa lake ni nini? Mfano mzuri, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, kosa lake ni lipi? Mtuambie kosa lake ni lipi? Hadi imefikia hatua mmesema mmechoka, mmeamua kutukana yani mmeamua kukodisha watu watukane kwa niaba yenu. Kwa sababu ukiona watu wanakodishwa, wanatukana kiongozi, that means anatukana kwa niaba aliyemkodisha. Uongo kweli? Sasa imefikia hatua wale tuliokuwa tunawaamini, tunawatumaini na kuwategemea sana, wameanza kuwekeza fedha kwa ajili ya matusi. Wakati nchi yetu tunasaka maendeleo, wao wanaamua kutapanya fedha kwa ajili ya matusi. Tumefikia hatua hiyo. Kosa ni lipi? Sasa kwa mazuri na kwa kazi nzuri aliyoifanya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kipindi hiki tutamlinda na kumtetea.
Tuna imani na Samia. Oya, oya, oya. Tuna imani na Samia. Oya, oya, oya. Samia kweli. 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 Kweli, kweli, kweli Samia. Samia kweli we. Kweli. Kweli we. Kweli, kweli, kweli Samia.
Samia oye! Samia safi! Safi! Samia mitano! Mitano!
Asanteni sana. Unajua tunaikataa sumu kwa sababu inaua. Uongo kweli? Tukisema tunaikataa pombe kwa sababu inafanyaje? Inalevya. Uongo kweli? Sasa tumkatae Samia kwa sababu gani? Sisi wa Tanzania tunahitaji maendeleo. Tunahitaji miundombinu bora, huduma za kijamii zilizo bora, afya, maji, umeme na kadhalika. Tunahitaji amani na utulivu ndani ya nchi yetu. Sasa tunamkataa ili tumlete mtu akufanya vitu gani tofauti na hivyo? Vijana hoi. Na nyinyi mama zetu, baba zetu, na nyinyi mjiulize, mtusaidie kutazamisha, pengine kuna mahali tunakosea. Mtu aliyetuletea SGR, mtu aliyefanikisha ujenzi wa bwawa la umeme kwa lengo la kuhakikisha umeme unakuwa wa kutosha na uhakika nchini mwetu, mtu aliyeboresha miundombinu kuhakikisha kwamba barabara zinapitika, kiwango cha lami nzuri kabisa, mtu aliyehakikisha anadhibiti ipasavyo mfumuko wa bei ndani ya taifa letu, mtu aliyehakikisha huduma za afya zinakuwa bora na za uhakika, mtu aliyehakikisha huduma za kielimu zinakuwa bora na uhakika, mtu aliyehakikisha umeme unakuwa wa uhakika na anaendelea kupambana kuhakikisha umeme kukatika inakuwa historia. Mnamkataa ili mumlete mtu yupi? Yaani huyu anakataliwa ili aje anaifanya yapi? Ataishinda mahakamani kila siku? Ataistajabisha wananchi kila siku? Vijana hoi. Haya mambo hayapaswi kwenda kwa miemko. Na uzuri hivi vitu vinaonekana. Toka hapa nenda pale station ukajionee namna maelfu ya wananchi wa Tanzania wanavyonufaika na ile SGR. Toka hapa tembea kila kata ndani ya mkoa huu wa Dar es Salaam na nje ya mkoa wa Dar es Salaam. Ulizia kituo cha afya kama kipo ama hakipo. Fika kwenye kituo, ulizia wataalamu wapo ama hawapo. Toka hapa nenda tembelea shule za msingi na za sekondari zilizokuwepo. Tazama dogo zako, tazama watoto wako wamekaa chini, wamekaa kwenye madawati.
Kagua madaftari yao, wamefundishwa hawajafundishwa. Toka hapa safiri hata mikoa 6-7 consecutive. Je, kuna ulazima wa kubeba kisu au sime? Nchi na amani na utulivu. Sasa unamkataa Samia, unataka umlete yupi? Yaani kitu gani kitakuja cha utofauti na hayo yaliyokuwa mema ya Dr. Samia Suluhu Hassan? Vijana oye. Nilishawahi kuzungumza hivi, kuna watu wakatishia kwenda mahakamani. Kwenye hili na hela za mawakili nawapatia. Yaani kwenye hili mkienda mahakamani mniambie mnataka wakili yupi. Hela za mawakili nawapatia na gharama zote za uendeshaji kesi nitatoa mimi mwenyewe. Kwa kuchangisha, kwa kuombaomba. Hii tuelezane uwazi. Vijana oye. Ni mwanamke wa kwanza kuongoza nchi yetu. Alipoenda mbele za haki Rais wetu mpendwa John Pombe Magufuli, nchi ilijawa na hofu na mashaka. Moja, hatujawahi kupata msiba wa rais aliyeko madarakani. Lakini pili, hatujawahi kuwa na rais mwanamke. Hofu na mashaka ilikuwa wapi? Usalama wa taifa letu, amani ya nchi yetu, pamoja na umalizikaji wa miradi ya kimkakati iliyoasisiwa na mtangulizi wake. Sasa hofu imeisha. Hana hatia kwenye yale ambayo mliokuwa mnajenga hofu dhidi yake. Mnaanza umbea umbea na uongo uongo. Mungu wa mbinguni awarehemu. Vijana hoi. Tunataka nini ndani ya nchi? Kwa hiyo kama inavyosomeka, Samia rais wangu, nitamlinda, nitamtetea. Na tukisema Samia rais wangu nitamlinda, nitamtetea, chini tumeweka hashtag ya nchi kwanza. Na nimeeleza maana ya nchi kwanza. Kila uamuzi tunaofanya, hatua tunazozichukua zinazingatia maslahi ya taifa zima. Hatujasema hivi kwa ajili ya faida ya kwetu sisi binafsi, lakini ni kwa sababu tumeona, sio kwa tumehadisiwa, tumeona kabisa, tumeona mambo yaliyofanyika chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Nchi kwa ndugu wa Tanzania, baada ya kusema hayo, msimamo wangu binafsi na msimamo binafsi wa vijana wenzangu waliokuwa mahali hapa ni kwamba rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan tutamlinda, tutamtetea. Piga makofi kwa Na Mama Samia Suluhu Hassan, umefanya kazi kubwa ya heshima na inaacha historia kubwa ndani ya taifa letu. Mungu alikuweka kwa wakati huu kwa makusudi maalum. Mama, usirudi nyuma. Piga kazi, tembea kifua mbele. Una vijana wengi wanaokutumaini Mheshimiwa Rais. Kuna akaunti feki nyingi sana Instagram zinazomtukana Mheshimiwa Rais na kumdhalilisha, lakini uhalisia ni kwamba vijana wengi tunamtumaini Mheshimiwa Rais. Vijana wengi tunamwamini Mheshimiwa Rais, na kwa sababu hiyo tutamlinda, tutamtetea. Nchi kwanza. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Vijana maua popote utanua,
Asanteni. Nchi kwanza. Nchi kwanza. Kijana mzalendo, step maker wa zamani, ndugu yetu Geoffrey Kiliba, tunakushukuru. Sasa mimi niwakaribishe waandishi wa habari kama kutakuwa na maswali yoyote kutoka kwenu, ili kijana mzalendo ndugu Geoffrey Kiliba aweze kutujibu. Karibuni kama kuna swali. Tumeafikiana hakuna swali. Binafsi tunawashukuru kwa kufika. Nchi kwanza. Tunawaomba Watanzania vijana wenzetu mamia kwa mamia ambao wako tayari kulinda maslahi yao ya nchi waunge mkono movement hii ya nchi. Tunawashukuru sana, Mungu awabariki sana. Asanteni sana.